Maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 yaliyotarajiwa kuwa ya amani mjini Webuye yaligeuka kuwa malumbano baada ya maandamano hayo kupingwa na baadhi ya vijana wanaokisiwa kuwa wandani wa wafuasi wa baadhi ya wanasiasa kutoka Webuye Magharibi na Mashariki, anavyosimulia Edwin Sasaka.
Maandamano hayo yaliyokuwa yanafanywa na vijana kutoka maeneo bunge hayo mawili yalitibuka katika eneo la T Junction mjini Webuye baada ya vita vya kupinga maandamano hayo kuanza na kusababisha watu wawili kutoka pande zote mbili kupata majeraha, huku Kennedy Mukanda ambaye ni mlemavu akiumizwa vibaya kichwani.
Tulikuwa tunafanya maandamano ya amani, tumesimama tu hapa na vijana wanakuja wanatuvamia. Sasa mimi namwambia mimi siwezi kimbia, anachukua fimbo yangu ananipigia. Mpaka amevunja fimbo yangu, ameifunja mpaka sasa imebaki nusu. Alafu yeye anakuja ananipiga tena. Sasa ndio mchukua ameenda naye. Mimi mlemavu.
Vijana akiwemo Fred Wekesa wamekashifu vurugu hizo, wakiwaelekezea baadhi ya viongozi vidole vya lawama ambao hawakuwataja kwa majina kwa kufadhili vijana waliopinga maandamano hayo na kusababisha kuanza kwa vurugu, ili hali wao waliandaa maandamano ya amani.
Leo sisi kama watu wa Webuye, kama vijana wa Webuye, boda boda wa Webuye, leo tulikuwa tumeamua ya kwamba tunataka kukashifu wabunge wetu ambao walienda bungeni wakapiga kura ya yes. Yes. Leo asubuhi vijana wamekuja kukusanyika hapa T Junction waende wafanye maandamano yao ya amani. Over certain watu kutoka hapa Webuye ambao wamelipwa na watu fulani, ambao wale watu ambao walikuwa wanapiga kura ya yes, wale wabunge ambao wamewalipa wakuja wapike vijana wetu, sisi tuna condemn kama vijana.
For us, we had decided to all host a peaceful demonstration. Yes. But there are those goons and perpetrators who have been sent here to come and make sure that our demonstrations are being wrecked, okay?
Yes.
So, and we know those people who have sent them.
Yes.
And we are not going to fear anything. Yes. And I want to say this without any fear of contradiction.
Yes.
You guys are the ones who voted yes in the parliament.
Hata hivyo, wanasema wataendeleza maandamano hayo ya kupigania haki ya Wakenya, kwani wana haki kufanya hivyo.
Yes.
And I want to send a standing warning from Webuye East and Webuye West that we are here to defend the interests of the common mwananchi.
Yes.
We are here to defend the interests of the boda boda and mama mboga.
Yes.
We are here to defend the interests of the students and the teachers who have been suffering because of the high economy of our country.
Yes.
High taxation, ushuru kutoka kwa Zakayo. And we say that we as the youth of Webuye, we are here to decline and reject Finance Bill 2024.
Yes. Yes.
Nimehalalishwa kikatiba kupitia kwa sauti yangu ya kura kupresent grievance in form of protest and which is peaceful. We really condemn, and indeed we condemn in the strongest terms. Unasikia? An outsider coming to disrupt our peaceful protest.
Yes.
That has had no violence, that was peaceful.
You leaders, you must go down in history.
Yes.
Eh? This is the lowest rate that ever set in this county. Eh? Mnakujaje mnatuvamia hivi? Eh? We are youths. We need our rights. Eh? We must reject this bill.
Yes.
Once and for all.
Yes.
Yes.
Vijana hao wawili waliopata majeraha mabaya walikimbizwa katika hospitali ya kaunti ya Webuye ambako wanaendelea kupata matibabu. Nikiripotia West TV kutoka T Junction mjini Webuye, wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin Sasaka.